Yeah, habari na burudani, hapa ndipo pahala pake bana. Hii ni Kiswahili TV all the way from A Town R Chuga. Mimi naitwa Decobi na leo na bonge la exclusive na msanii wako unayempenda wa vichekesho, burudani, movie, anajulikana kama Kingwendu. Kana mimi mwanzo mpaka mwisho, kama bado hujasubscribe channel yetu ya Kiswahili, hii ndio time yako, au vipi? Heshima yako mzee wangu.
Asante sana, nashukuru.
Mara kibao nakuja Arusha. Ujio wako tiripu hii, kuna issue gani Arusha?
Arusha nimekuja kutembelea marafiki zangu Ndumbaro. Naona bana kutembea tembea, lakini bahati nzuri ama bahati mbaya, kuna bwana mdogo mwimbaji wa gospel wanamuita King David.
Okay.
Mimi nimekuja kufanya shooting zangu na kawaida na nini, lakini dogo aliniomba nije kumpa tafu kidogo kwenye uzinduzi wake wa gospels. Kwa hiyo nipo kwa niaba hiyo kwamba nikuja kushuti na nikuja kutoa kampani kwa washikaji zangu.
Okay, tiripu hii ni movie gani mnaandaa mpaka mmeona mje muiandae huko Arusha, mbali na uzinduzi wa hii albamu ya David?
Movie ambayo tumeziandaa, najua meneja ambaye Ndumbaro, yeye ndo anajua kila kitu, isipokuwa tunatengeneza movie zinahusiana na utalii wa ndani. Unaona bwana, kuhamasisha Watanzania waweze kutalii wakiwa ndani ya Tanzania, ndani ya nchi yao. Tusisubiri wazungu waje kutalii wakati wenyewe tupo. Kwa tumekuja kuhamasisha hilo na tukitengeneza movie ikihusiana na swala zima la utalii wa ndani.
Soko la movie limekaaje kwa miaka ya sasa hivi? Najua mmepambania miaka ya nyuma sana na mlikuwa mpati chochote. Kwa sasa hivi mwelekeo ukoje?
Mwelekeo mzuri, pesa ipo, soko liko vizuri. Tunaruhusiwa wenye vipaji, mwenye movie yake, mwenye nini atengeneze, lakini soko pale liko sawa. Sababu kubwa tunawezeshwa na rais wetu ambaye ametoa mikopo hasa kwa wasanii tukope ili tutengeneze movie kwa wingi, tuwafurahishe Watanzania, na ndicho tunachokifanya sasa hivi.
Sanaa ya vichekesho, we ni moja ya mtu ambaye umekuwa mkongwe muda mrefu sana. Vipi sanaa ya vichekesho inampa Kingwendu kile anachokitaka?
Yes, kwa sababu tayari mimi nipo humu ndani ya damu ya vichekesho. Kwa hiyo ninachokitaka napata, lengo langu liko sawa, malengo ya kijumla yako vizuri, uchekeshaji unalipa vizuri, iwapo kama utazingatia vizuri mambo yanaenda sawa. Kwa hiyo tasnia yetu ya uchekeshaji iko sawa, naona bwana hainaga problema.
Sana we na mzee Majuto mlikuwa ni wakongwe ambao mlikuwa mnafanya vizuri kwenye hii sanaa. Ni mzee gani mwingine ambaye unaona anaweza akaziba lile pengo la mzee Majuto?
Wapo wengi tu, na kufariki kwa Majuto sio ndo kufariki kwa sanaa ya komedi, sio kweli. Ama kufariki kwa Kanumba na ndio labda imekufa sanaa ya Bongo Movie, sio kweli, kwa sababu kila mtu atafariki dunia, unaona bwana, na kila mtu ataenda kwa design yake, lakini sio mtu labda msanii anaondoka na sanaa ya Tanzania yote, sio kweli, sababu haya ni maneno tu ya uzushi kwamba fulani kaondoka na sanaa, fulani kaondoka na ile. Hapana. Kama ni msanii wamefariki dunia, bado wasanii wapo na sakata la sanaa linaendelea kama kawaida, haina tatizo.
Vipi sasa kwa miaka ya hivi karibuni bado Kingwendu atajihusisha na siasa, au tuambie siasa ina nafasi gani bado kwenye maisha ya Kingwendu?
Siasa ina nafasi kubwa sana kwangu, nafasi kubwa sana kwa sababu mwanajeshi wa wakati tamaa. Unaona bwana, sawa, nilikosa mwaka 2020, 2015, 2020, kote nilipambana na nilitia nia, lakini bahati mbaya sikufanikiwa, ila bado naendelea kupambana 2025 kama kawaida, nitapambana na siasa kama kawa.
Mwaka 2015 wanasema mzee Kingwendu alifanikiwa kupita, lakini kama vile kulikuwa kuna ujanja ujanja. Mashabiki zako wengi sana walibaki na maswali mengi wakiwa wanajiuliza. Leo unawaambia nini kupitia Kiswahili TV?
Ujanja ujanja upo, lakini sasa inategemea, kwa sababu mimi nimegombea katika chama changu cha Kafu. Nakumbuka nimepambana na chama cha CCM ambacho ni chama kikongwe sana sana, ni wazoefu na masuala mazima ya kampeni na siasa halikadhalika, naona bwana. Kwa hiyo baadhi ya washabiki kuona labda mimi nilipita lakini nikakosa, kwa nini? Kila mtu ataongea lake, unaona bwana. Kila mtu ataongea lake, lakini wasiojua siasa na wanaojua siasa watazungumza mengi tu. Lakini kiukweli kabisa kura hazikutosha, na ndio maana unaniona mpaka sasa niko hivi, isipokuwa bado napambana tena, najipanga upya vizuri sana mpaka 2025 mambo yataenda vizuri zaidi.
Okay, tuambie mzee wangu Kingwendu, mziki kwenye maisha yako una nafasi gani?
Muziki una nafasi ya kawaida sana, sio nafasi ambayo naitegemea kama unavyoona uigizaji. Muziki una nafasi ya kawaida sana sababu mimi ni mwigizaji, mimi sio mwimbaji. Waimbaji wapo kina Mondi, kina Harmonize, kina Rayvanny, kina nani. Ila mimi kwenye muziki sometimes huwa nagusa, naingia na kutoka tu. Na nini naingia na kutoka. Nikisema labda muziki ndio niwekee maanani basi nisingeigiza, ningekuwa naendelea na muziki kama kawaida. Isipokuwa muziki mimi ni kuingia na kutoka, lakini tasnia yangu kubwa sana ni uigizaji.
Kulikuwa kuna kampeni zinaendelea kwenye mtandao kama mzee Kingwendu ana mpango wa kumpatanisha Harmonize pamoja na Diamond. Ile swala liliishia wapi mzee wangu?
Swala lipo na linaendelea sasa hivi. Naomba kampani kwa ndugu yangu Bambo ili ukapatanishe vizuri zaidi, huenda ukatuelewa. Hilo swala bado lipo na watapatana tu, iwe isiwe. Yeah.
Au unahisi linaweza likafanikiwa?
Inafanikiwa kwa sisi, itafanikiwa.
Kwa nini?
Tunajua sisi wale tumetoka nao mbali, wana wao walipokuja kwenye sanaa walitutafuta kwanza sisi wakongwe. Naona bwana, walipata mawazo kutoka kwetu, tukawapa mawazo, tukawapa misingi yote ya sanaa na nini na kila kitu. Kwa hiyo watatusikiliza tu, iwe isiwe.
Katika tofauti zao zilizotokea, unahisi labda makosa yalikuwa upande wa Harmonize au unaona tatizo lilikuwa upande wa Diamond?
Problem haiko upande wote, isipokuwa wale ni vijana, lazima watakwaruzana tu. Unaona bwana, ni problem ya kawaida sana, so ile ambayo unafikiria kwamba pakafikia watu kugombana wasiongee, hapana. Ni problem ya kawaida sana. Kisa labda kutoka kule Harmonize kutoka kwenye WCB ndo kidogo imekuwa hivyo, kwa nini amechomoka huku, na yule anasema bwana, mimi nimetoka sababu na nataka niandishe kundi langu. Unaona, ni makosa, ni mikwaruzo ya kawaida tu, lakini sio wametukanana nini, hakuna. Vijana ndivyo walivyo. Unaona bwana, ni hivyo.
Tumalize na hii mzee wangu, mashabiki zako ambao wanakutazama kupitia Kiswahili TV, unawaambia nini kuhusiana na kazi zako zinazokuja na pia sanaa ya vichekesho pia?
Wananitafuta sana na wengi wananiuliza Kingwendu, vipi umeshastaafu kazi ya TV na nini, kazi ya sanaa? Kikweli bado nipo sana, sipokuwa wao hawanioni kule. Na tukasema labda chanali sinema zetu nini wanataka waone kule kwenye media nini, ila nawaambia tu sasa hivi kwanza wajaribu kunifuatilia kwenye akaunti yangu ya YouTube Kingwendu GTV. Huko ndo watapata mambo mengi, watapata utamu wote huko kule, isipokuwa najipanga tena kutengeneza movie na tamthilia, wataniona tu kule ambao wanatarajia kuniona. Ili hivi karibuni kuna movie inaitwa Mbambamba ambayo nimecheza na Mkojani. Niko na Mkojani, itaoneshwa Wasafi TV wakati wote kuanzia wiki inayofuata. Unaona, na mimi pia najipanga na nitakuwa pia na Mkojani kama kawaida, atanipa kampani katika movie zangu. Kwa hiyo wanifuatilie sana kwenye YouTube sasa hivi, wakitaka kufurahi, kutaka kujua kama Kingwendu yupo ama hayupo, basi wanifuatilie kwenye akaunti yangu ya YouTube Kingwendu OG TV. Wataona vitu every day, wana upload vitu kule, wanaona la duniani kama kawaida, kuanzia saa 3 za asubuhi, saa 4 mwisho saa 5 utakuta nime-upload kitu. Unaona bwana, ikipita saa 5, 6, 7 najua siku sita upload chochote. Ila every day, kila siku ya Mungu wana upload vichekesho vipya tu la duniani. Wafuatilie tu kwenye akaunti yangu hiyo.
Swali moja la mwisho mzee wangu, mahusiano yako vipi? Kingwendu anamhitaji mwanamke wa aina gani?
Mwanamke wa aina gani, wa aina gani kuhusu nini? Labda wanawake wepi?
Demu gani bana anaweza akafiti kwa mzee wetu Kingwendu? Pisi ya aina gani?
Ni mke wangu tu peke yake ambaye anafiti katika maisha yangu. Basi ni huyo tu ambaye napendelea viportables. Vipotable, lakini jimama design ni problema. Ila kwa kweli yeah. Bebe nango. Mama mwenzangu sidhani kuna naenda kukubemenda bila sababu. Hata kipota bora duniani. Anyway, vitu kama hivi. Bwana, nimemaliza, okay.
Shukrani sana.
Fuatilia basi katika akaunti yangu ya YouTube. Andika Kingwendu GTV, unanipata every day, unafurahi, unaongeza siku za kuishi duniani kama kawaida. Unapofurahi unaongezea credit za kuishi duniani. You know my friend, habari ndo hiyo. Fuatilia basi katika akaunti yangu namna hiyo. Thank you.